Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, umemsikia Bwana Kimoso, yeye ni mfanyabiashara, na utakubaliana na mimi viwango hivi vya tozo kwenye miamala ya simu ambavyo kwa hakika vimezusha malalamiko kama uliosikia, vilipitishwa wakati wa bunge la bajeti. Ninyi ndio wawakilishi wa wananchi, kwa lugha nyingine niye ndio wenye jukumu la kuivuta shati serikali iwapo mapendekezo yanayoleta yanatishia kubebesha mzigo wapiga kura wenu. Hebu tufahamishe kidogo, serikali iliwashawishi kwa hoja zipi hadi mkaridhia kuidhinisha tozo hizi?
Nakushukuru bwana mwenyekiti, lakini nafikiri ingekuwa jambo la busara umuulize profesa na huyo mbunge mwenzangu, maana mimi niko upande wa goalkeeper na nyinyi ndio mnapiga peneti. Sasa pigeni peneti afu mimi ni daki.
Kabla sijakwenda kwao, nataka kwanza nisikie kutoka kwako, kwa sababu serikali inaleta mapendekezo bungeni, mbali ya kwamba wewe ni mwenyekiti wa bunge, lakini ni mbunge pia.
Kwanza katika watu waliozungumzwa sana katika ishu hii, hata huyo waziri aliyeleta hajazungumza kuzungumza mimi, lakini lengo langu lilikuwa zuri. Na juzi katika mjadala wa juzi, of course dunia sasa hivi imekumbwa na mtikisiko mkubwa sana wa uchumi because of COVID. Na hapa kwetu tunategemea kupata about 2.4 billion US dollars kama mchango wa industry ya tourism, which now hatutapata.
Sekta ya utalii.
Yes, ya utalii kwa sasa hivi hatutapata. Ime drop for almost maybe 82%, haitakuwepo. Na serikali ina wage bill, ina majukumu, ina mambo mengi sana. Kwa hiyo tukasema tutafute kitu ambacho hakitaumiza watu. Watanzania tuko almost milioni 60. Wanalipa kodi it's just about 4 million katika Watanzania wanalipa kodi. Informal sector nayo haijachangamkia kulipa kodi. Kwa hiyo nikasema jamaa, hebu tujaribu kutizama kwenye matumizi ya simu, na nikasema tuna card holders about 50 plus million. Tujaribu kwa milioni 20 ndio wako vijijini, hali zao kidogo hapa na pale, tuwachukue milioni 30, tujaribu kuwasomesha, tupate angalau kwa mtumiaji wa chini kwa siku tupate kama kwenye shilingi 10 au shilingi 20 kwa kila siku kwa miamala ambayo atakuwa ana top up katika simu yake. Wao walipokea vizuri wabunge wote, sababu everybody anataka maendeleo kwenye jimbo lake, na ilikwenda vizuri sana. Sasa baadaye serikali pamoja na hii wakaja sasa wakaleta ingine ya transaction ya miamala ya kutoza tozo ingine on top ya tozo ambayo tayari ipo. Sasa hii ndio imeleta ukakasi na ika cloud ile hoja yangu, lakini mimi ndio nikachukua hoja zote mbili ni zangu mimi, wala halinipi tatizo hilo. Kwenye mitandao, mwanasiasa mtu kama mimi kusemwa, kupigwa madongo, kwetu sisi tunasema watu wa mjini hapo, ukiishi mbinguni usiogope radi.
Ndio, kabla huja kwenda mbele kidogo Bwana Zungu, nataka niulize swali dogo kidogo hapo. Watu wanalalamikia kwamba viwango vilivyopendekezwa ni vikubwa na ninyi wabunge mliviidhinisha, hamkuona?
No, ngoja nikwambie, bunge haliidhinishi viwango. Viwango vimewekwa kwenye kanuni, kwenye regulations za waziri ndio zimewekwa viwango, na pale bungeni imepitishwa sheria na kulikuwa na kijisehemu tunasema kuanzia shilingi fulani mpaka shilingi fulani kutokana na wingi au na load ya pesa ambazo zitazotumika. Kama kuna kosa limefanywa, hatuwezi kusema limefanywa hazina. Kukubali hili jambo lazima tuchukue tukubali kiujumla kwa kosa limefanyika la kuweka viwango ambavyo havikuwa rafiki, na viwango hivi vimeleta mjadala mpana sana na hasa kuibua hisia hapa na pale mpaka Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo. Viwango ambavyo vimewekwa sio rafiki, lakini sivyo kama viwango vimewekwa na Bunge. Ni viwango ambavyo vimewekwa na wataalamu wetu na vimepita kwenye regulations za waziri, na sasa waziri ameanza kutekeleza hiyo kitu, lakini sheria sio msahafu wala sio Biblia, ni kitu ambacho kinaweza kikarekebishwa.
Bwana Zungu, shukran sana. Kabla sijaja kwako Profesa Honest Ngowi kukuuliza iwapo hoja za serikali zilikuwa nzito kuidhinisha tozo hizi, nataka nimuulize mbunge mwingine Aida Kinani. Umemsikia mbunge mwenzako Bwana Azzan Zungu anasema ninyi hampaswi kubeba lawama ya moja kwa moja kwa sababu mlipitisha, lakini hamkuwa mnajua viwango. Ndivyo ilivyo?
Nakushukuru sana na nimshukuru sana Mheshimiwa Zungu, na kulingana na swali lako kwake, kwa kuwa na mimi ni sehemu ya bunge, kazi yetu sisi kama chombo cha bunge au sehemu ya bunge ni kutunga sheria.
Na sisi tulitunga sheria ya fedha ya mwaka ikiwemo sheria ya tozo. Wajibu wa kuweka viwango gani vikatwe kwenye miamala, wabunge wanatoa mapendekezo. Kazi ya kutunga kanuni ambayo ndio inakwenda kuainisha hizo fedha zikatwe vipi, kiwango gani, kanuni ziko chini ya wizara, kwa maana ziko chini ya waziri. Kazi yetu wabunge, kwa kuwa tayari tulikuwa tumeshapitisha sheria na ndio wajibu wetu kwa mujibu wa katiba, inapotokea zile kanuni zimekwenda kinyume na yale yaliyokuwa matazamio yetu, kwa sababu bunge tuliona kwamba pamoja na bajeti ambazo tumekuwa tunatenga kila mwaka, kumekuwa na changamoto ya fedha ya maendeleo kwenye utekelezaji na kuwa chini ya 50%. Kwa hiyo tukaona tuje na chanzo kingine, na kwa sababu hiyo bunge linakuwa limekasimisha madaraka yake kwa kamati ya bajeti. Kwa bahati mbaya mimi si mjumbe wa bajeti, lakini hiyo kamati ya bajeti kwa mujibu wa kanuni zetu za bunge, wao wanawajibika kuwaita wadau kabla ya kuleta hayo mapendekezo ndani ya bunge. Walifanya hivyo, ndio maana bunge linatenga siku 14. Wale wadau walishirikishwa kikamilifu, wakatoa mapendekezo yao, kwa maana yao watu wa mitandao ya simu. Walivyotoa mapendekezo, baadaye ndio ikaja ndani ya bunge. Kazi ya bunge ni kupitia yale ambayo yameshapitishwa na kamati ya bajeti ambayo imekasimishwa. Baadaye tukaona hiki ni chanzo ambacho kinaweza kwenda kutatua changamoto ikiwepo kwenye elimu na afya, lakini hatukutaja viwango hivyo ambavyo leo vimeleta malalamiko kwa wananchi. Lakini wajibu wetu kama wawakilishi wa bunge, inavyotokea kwamba wananchi wamelalamika, serikali, hatua ambayo Mheshimiwa Rais ameichukua kupitia vyombo vya habari ambavyo na sisi tumesikia, mimi nikiwa huku Nkasi mbali kabisa, tunaona ni jambo jema, kwa sababu sio mara ya kwanza, kuna makosa kadhaa yamefanyika na serikali imekuja kupitia upya, na sisi kama wabunge, hata kama asingeita leo Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wa wananchi, kulingana na malalamiko yalivyo, ina maana jambo hili sio rafiki kabisa kwa wananchi wetu. Dhamira ilikuwa njema ya kupeleka maendeleo kwa wananchi wetu, na sisi wabunge wa majimbo tunajua hali zilivyo huku kwa wananchi wetu, lakini leo ukizungumzia mwananchi wa Nkasi ambaye mfanyabiashara unaweza ukasema ni robo ya wananchi wa Nkasi. Kwa hiyo wengi ni wakulima, robo tatu. Kwa maana hiyo anapokatwa ile fedha, anakatwa fedha ambayo ameuza mahindi yake, anataka kumlipia mtoto wake ada anayekwenda kidato cha tano leo, anayefanya application kwa ajili ya chuo kikuu. Kwa maana hiyo hii inakuwa haina maana kabisa na wala haina afya, kwa sababu huyu mtu amelima mahindi mwenyewe, anataka kulipa fedha ya ada, unamkata hiyo asilimia. Kwa hiyo linabidi li jambo litazamwe, na hatua hiyo ambayo imechukuliwa ni hatua nzuri, lakini ni vizuri wakajua wajibu wa bunge ni kutunga sheria, na dhamira yake ilikuwa ni kupeleka fedha za maendeleo kwa wananchi, lakini tozo zilizowekwa hizo ni regulation ambazo ziko chini ya waziri mwenye dhamana.
Profesa Ngoi, ukiwasikiliza wanasiasa wanaochangia mjadala huu wanautupa mpira kwenda kwa viongozi wenzao wa siasa, waziri na wizara, na wanasema lakini wao walipopelekewa mapendekezo walikuwa na nia njema kutunga sheria itakayoongeza tozo ili kukusanya fedha zitakazosaidia maendeleo. Wananchi wa kawaida lakini wanasema wanadhani hapakuwa na sababu ya msingi ya kumwongezea mtu wa kawaida tozo kwenye miamala ya simu, kwa sababu tangu hapo serikali ilishakuwa inakusanya kodi kupitia miamala hii. Kilichofanyika sasa ni kuongeza tu. Hoja zilizotolewa na serikali ukiziweka katika mizani, unadhani kulikuwa na ulazima wa serikali kuongeza tozo kwenye miamala ya simu kwa sababu ya maendeleo kama walivyosema wabunge?
Kwanza nashukuru waheshimiwa wabunge hawa wawili waliotoa maoni haya. Ni waheshimiwa wabunge tunawaheshimu sana, na walivyoeleza kwa kweli ndivyo ilivyo na ndivyo bunge linavyofanya kazi, kwa maana ya kutunga sheria, alafu haya mambo ya tunasema technicalities za viwango zitakusanywaje na nini vinakwenda kwenye kanuni. Lakini pia walivyoeleza muktadha mpana, lengo kuu kwa kweli ni kupata kwa ajili ya bajeti na fedha kwa ajili ya bajeti la maendeleo na shughuli za kawaida. Na hii ni nchi ambayo naweka muktadha mpana kusudi uweze kuelewa tunafikia fikia wapi mpaka kwenye tozo. Muktadha mpana ni nchi ambayo tunasema ile tax base, ule wigo wa kodi ni mwembamba, tax base narrow, ni mwembamba, hamna, yani kati ya watu wote walioko wachache sana ndio wanaolipa kodi. Matokeo yake tunakuwa na nakisi, inabidi tukope, na kukopa kuna hilo deni linaongezeka, kulipa ni mzigo, inabidi tutegemee wafadhili, kutegemea wafadhili mambo ni mengi, masharti, fedha kutokuja kwa wakati na vyote hivyo ambavyo vimeelezwa. Kwa hiyo kwamba kulihitajika kuongeza fedha, na kila siku kwa kweli kuna haja ya kuongeza fedha katika bajeti na vyanzo vipya vya fedha, hilo ni jambo ambalo sio la mjadala, ni wazi za kutosha. Sasa inatoka wapi na ni kiasi gani, nafikiri ndio imekuwa sasa mjadala, hata kwamba hiyo itoke kwenye tozo la kwenye matumizi ya simu ile aliyoeleza Mheshimiwa Zungu mwanzoni, nimeelewa vizuri sana. Imetokea kwamba ili ongezeko mapato hayo mapya yatoke kwenye suala la matumizi ya simu, hicho sio ubaya. Ubaya ni hicho kilichosemwa, kiwango hicho, viwango ambavyo havibebeki, viwango vikubwa. Mimi kwa bahati mbaya mara nyingi ni mtumiaji sana wa simu hizi, kusema kweli, nafanya transactions zangu nyingi sana kwenye simu, nalipa. Bahati mbaya mimi ni mtu nayelipa kuliko kulipwa kwenye simu, nalipa vijana shambani, majumbani. Sasa kila ninapomtumia mtu unaambiwa weka na cha kutolea, weka na cha kutolea, na kama unavyosema sasa hivi sasa kwa kweli viwango ni vikubwa. Kwa hiyo kwamba kulikuwepo haja ya kuongeza mapato kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, nafikiri hilo ni mjadala hauna ubishi. Na kwamba umetokea kwenye simu. Sasa mjadala ni kwamba vimekuwa kwa kweli viwango ni vikubwa mno, ambapo tunasema haviko justified. Ukitizama hali ya watu, ukitizama maana ya pana ya kuweka viwango hivyo kwenye nchi ambayo sasa tunazungumzia swala la financial inclusion. Tanzania tulishafika mbali sana kwenye masuala hayo ya financial inclusion, ile huduma jumuishi za kifedha, na hii imetokana na mabadiliko makubwa kwenye matumizi haya ya simu. Tumekuwa mbele ya nchi nyingine. Watu ambao wako benki, tunasema wenye huduma za kibenki katika Tanzania ni asilimia chache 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 sana, nafikiri kwenye 7 hivi. Kwa hiyo haikuwa ni sio sahihi ukiweka kiwango kikubwa namna hii, tuna regress, tutarudi nyuma kule ambako tulishatoka. Tunaotumia hizi huduma tunajua vile ambavyo inafanya maisha yanaenda haraka, maisha yanakuwa rahisi kwenye kulipa hiki na kile, kwenye kumtumia fedha huyu na yule, kwenye kuokoa maisha kwa huyo mtu anayemtumia dawa ya pesa kwa ajili ya kutumia dawa, kwa ajili ya kwenda kununua dawa, kwa ajili ya kununua chakula, kwa ajili ya kulipa ada. Sasa kama tutarudi kule kwa zamani, tuanze kwenye hii tunasema banking hall, tuanze kwenda kwenda kule kwenye mabenki tukasongamane, na huu ni wakati wa COVID-19 ambapo tunasisitiza mambo mengi kwa kweli, tufanye e-transactions, tulipe huo umeme kwa simu, tulipe hizo fedha kwa simu. Kwa maana yani tunabidi tutizame kwa maana pana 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 kabisa, na mwisho wa siku conclusion yangu unaona inakuja ni kwamba viwango vishushwe sana au viondolewe kabisa.
Shukran sana Profesa. Nije kwako Kimoso. Serikali inasema inataka kukusanya zaidi ya trilioni 1 kutokana na tozo hizi. Inasema itatumia kuboresha uchumi, ikiwemo mazingira ya ninyi kufanya biashara, na wewe ni mfanya biashara. Mna tatizo gani na maelezo haya ambayo serikali inayatoa? Ninyi hamtaki maendeleo?
Maendeleo tunataka, lakini kama alivyozungumza wenzangu, hizi tozo si rafiki, kwa sababu zilishakuwepo tozo zingine ambazo pia serikali kiasi fulani ilikuwa ikizikusanya, na sasa zimekuja zingine kidogo si rafiki. Lakini maendeleo kila mtu anataka, lakini hivi viwango si rafiki, ni vikubwa mno.
Wewe kwa mfano ulitamani viwe kama vilivyokuwepo mwanzo, ama unataka viwepo vipya lakini vipunguzwe kidogo?
Kutamani zaidi, natamani vile vile vilivyokuwa mwanzo, lakini kama kuna ulazima ya hiyo anasema sovereignty fund, basi vikija vingine kidogo viwe vile vya kuvumilika.
Katika hali ya sasa, kama itabakia hivi, kama marekebisho hayatofanyika haraka, kuna hatari kwamba wewe utakimbia na kuachana kabisa kutumia miamala ya simu, ama utatafuta njia gani mbadala?
Kwa kuacha kutumia kabisa sidhani, lakini nitapunguza kutumia na nitatumia pale para ambapo kuna ulazima sana kutumia mobile.
Bwana Zungu Azan, ulisema pale mwanzo kwamba lawama zimekugeukia wakati fulani na kusema wewe ni miongoni mwa wale waliopigia upatu uwepo wa tozo hizi, na unaposikia malalamiko kama haya kutoka kwa wananchi, natumai vile vile na wapiga kura wako wa jimbo la Ilala wanaosema viwango vimekuwa vikubwa kupitiliza na vinaumiza, unawaelewa?
Vimekuwa vikubwa ni kweli, na ndio maana mamlaka imechukua measures za kurudisha kitu kwenye drawing board na kutazama sasa viwango vipi ambazo vitakuwa applicable viweze kusaidia serikali mipango yake, lakini vile kupunguza haya machungu kwa wananchi. Serikali this time inakuja na mswada wa bima ya afya kwa wote, universal health care kwa kila Mtanzania, na hii ina gharama, sio kila Mtanzania ambaye atakayeweza kuchangia kwenye mfuko huu.
Inabidi mfuko huu nao uwe na sehemu ya serikali kwa ndio ina chip na kusaidia yule ambaye atakuwa hatashindwa kuchangia. Wale watakaweza kuchangia watapunguzwa mzigo wa serikali, lakini asilimia kubwa watakuwa hawawezi. Kwa serikali inatafuta njia nyingi sasa za kuongeza mapato yake ili kusaidia universal health care. Umeona sasa hivi mikopo ya elimu ya juu imeongezeka. Sasa hivi serikali imekuja na msimamo kwa yeyote yule ambaye ana sifa za kwenda chuo kikuu asicheleweshewe mkopo. Na hii inahitaji pesa. Kuna masuala ya maji. Ukienda Dodoma kwa gari, kuna watoto wengi wanakwenda mashuleni. Mtoto mdogo wa kike ya miaka 9, 10 ana walk 7 kilometers, 7 kilometers kurudi, anabeba maji dumu almost lita 5. Maji haya lita 5 ni kama kilo 5. You can imagine kwa mtoto mdogo a walk kilomita 7 na dumu lake na kurudi dumu ambalo likiwa nini. Kwa hiyo hii kitu iko katika mikono mizuri. Serikali imeshaona sasa, rais ameshatoa agizo kwa mamlaka zinazohusika ziweze kulifuatilia na kujaribu kuadjust hizi tozo hizi ziwe rafiki ili tuendelee na nini. Sasa kama nilivyosema, hoja yangu mimi ilikuwa kwenye airtime ambayo ilisema kwa chini kabisa ongezi, kwa maana mtu kwa siku ambaye angelipa zaidi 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 ni shilingi 150 mpaka shilingi 200 kwa siku.
Muda wa maongezi unamaanisha?
Sasa ukisema shilingi 200 kwa siku, which is 6,000 kwa mwezi. Sasa hii hoja inakuja kwa maana hivi, tuwe na viwango vidogo vya kulipa, lakini walipaji wawe wengi. Sasa wakilipa watu milioni 30 shilingi 100 kwa siku, tunapata almost 1.08 trillion. Na hizi pesa na watu wala hawatafiri wakiona barabara zao zimetengenezwa, hospitali zao zinatoa huduma nzuri, watoto wao wanasoma vyuo vikuu, bima ya afya inatolewa kwa wazee. Wangeweza kuona kwa kweli serikali imekuja na njia hii sahihi ya kuleta maendeleo kwao kwa gharama ndogo ya tulipe wengi, lakini tulipe kwa kiwango cha chini. Sasa miamala ya transaction ambayo sasa ikaja ikachanganywa na hoja nyingine, ikaidilute ile hoja, ikaonekana sasa mbaya wetu sisi ni huyu. Sasa mimi kama nilivyosema na kiongozi maamuzi yote yafanya bungeni, na mimi ni sehemu ya bunge, kwa siwezi kukataa hayo maamuzi.
Lakini kabla hujaendelea Bwana Zungu, hata haya mapendekezo unayozungumzia ya kutoza kwenye muda wa maongezi pia serikali imeyachukua na yataanza kufanya kazi katikati ya mwezi unaokuja, na pia yamezusha vile vile lawama kwamba watu wanasema kwa nini tutozwe, nimeweka muda wangu wa maongezi, serikali ichukue tu.
Sasa nasema tuna desperate times, we need desperate measures. Hao hao wanalalamika sasa hivi watakuja kulalamika kama huduma za afya zitakuwa hazipatikani. Hao hao. Na tukifanya takwimu, hebu tuulize wangapi wanalalamika. Je, wanalalamika genuine kama wananchi au wanalalamika ni kama vile kuna mvutano fulani wa kisiasa, kwa lazima mimi niseme, lazima niseme hii hatutaki, hii this, hawa washindwe, basi tufanye hivi. Kwa hiyo unatizama, unapima mambo kwa njia nyingi sana. Kwa sidhani kama mtu atashindwa kulipa shilingi 50 au shilingi 100 kwa siku ili mwanae au yeye mwenyewe azipata huduma za kutosha. Na tumesema hii pesa ni ring fence. Hii pesa tunahakikishia wananchi kwa bunge limesema pesa hii inakuwa ring fence, haitakwenda kutumika kwenye posho, mkutano, nothing other than hayo yaliyolengwa kuwarudishia wananchi wenyewe ili na wao waone maendeleo ya taifa lao. Sasa hivi nitakupa mfano, tulikuwa na project hapa, kuna sitaki kuzitaja za nchi ambazo kwa mipango mingi sana ambayo kulikuwa tunakopa pesa, zingine zilikuwa zinakuja grants almost $20 million kusaidia kulipa fidia ili maeneo hayo yaboreke na watu waweze kuondoka. Hizo nchi zimeshindwa kutoa pesa sasa hivi, sababu na wao wanasema COVID imewaffect. So we have to stand on our own foot. Na kama hatuchukua measure, wananchi wetu sisi tuendelea kuelimisha waelewe umuhimu wa sisi wenyewe kuweza kujigharamia. Lakini na makampuni, kuna mtu jana nimeona amepost kwenye nini, hizi kampuni za simu nao wanachukua mpaka shilingi 2,000 kwenye 100,000, na wao na hoji inakwenda wapi pesa? Kwa hiyo nasema vitu bado ni debatable, kutoka alivyosema mwanzo, ni mjadala mpana. Mimi nafikiri tusubiri task force ya serikali ambayo sasa hivi imepewa kazi maalum na wataalamu washaandaliwa kwenda kutazama ni njia ipi nyepesi. Lakini bwana mwenyekiti, huko kwenu Ujerumani vile vile kuna solidarity nini tax, kwani hamna shehe?
Nataka hilo swali hivyo hivyo ulivyoliweka, nataka nilipeleke kwa mwanasiasa mwingine. Moja ya lawama.
Ngoja nakupa kiwango cha kwenu huko ni 5.5% ya kodi unayolipa. Sasa kama unalipa tuseme mathalan kodi unalipa shilingi 10,000, then wanaitax hiyo shilingi 10,000 tena 5.5% katika kwenye miradi ambayo iko ya nchini mwenu hapo. Kwa sasa sitaki kukompea kwenu na kwetu, kinatoa tu mfano kwa kwenye desperate times we need desperate measures.
Shukran Bwana Zungu. Bi Aida Kinani, unamsikia Bwana Zungu anavyoeleza na kujaribu kutoa mifano vile vile ya nchi nyingine ikiwemo Ujerumani, lakini moja ya lawama kutoka kwa wananchi kuhusu, mbali ya kwamba ni viwango vikubwa vya tozo hizi zinazowekwa na mzigo mwingine wa kodi, ni kwamba wanasema hawaoni manufaa ya moja kwa moja. Kuna wakati mwingine kashfa za ufisadi, matumizi yasiyo na maana sana ya fedha za umma ambazo wanazilipia kodi, huduma bado ni duni za kijamii, maji hakuna, umeme, barabara, na bado mnawaongezea mzigo mwingine wa tozo hizi, wakati kwa mfano nyie wanasiasa wanawalaumu mnapata mishahara minono, posho na kadhalika. Unasemaje?
Nakushukuru sana. Kwanza naweza nikasema kwamba kila kitu hutanguliwa na nia njema, na kama ndivyo, lengo la bunge ilikuwa ni kuongeza wigo wa walipa kodi. Hiyo ndio ilikuwa lengo la sisi wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kama ndio ilikuwa lengo, lengo hilo linaweza likapokelewa negativity au positive. Nina maana gani kusema hivyo? Sisi wabunge pamoja na Mheshimiwa Zungu tumezungumzia zaidi juu ya dhamira yetu ilikuwa ni kutunga sheria ambayo inakwenda kuongeza wigo kwa walipa kodi, lakini utaratibu wa kupanga kiasi gani kilipwe, kikatwe kutoka kwenye kiasi gani, hapo ndipo shida ambapo imejitokeza. Lakini kwa kuwa sisi ni wajibu wetu, hata kama tumepitisha sheria, endapo inakuja kupokelewa tofauti, ni utaratibu wa bunge kurudi mezani. Pamoja na hayo, umeniuliza swali hapa. Hapa wanalalamikia viwango, sio tozo. Viwango vilivyowekwa ndio changamoto ya Watanzania. Na kama ndivyo, na sisi bado tunasema kama nia ilikuwa ni kuongeza wigo na shida imekuwa kwenye viwango, hawajasema hawataki kulipa kodi. Sijamsikia mtu akisema hataki kulipa kodi, pamoja na kwamba kuna changamoto ya Watanzania kutaka kuona matokeo chanya ya kodi wanazozilipa, na hapo kumekuwa na changamoto kidogo. Lakini ukiwaona wote wanasema wanataka matibabu bora, lakini pia wanataka elimu bora, na kulingana na mazingira ambayo yamejitokeza ya dunia kwa swala la COVID-19, ni wakati sasa wa mataifa yetu hasa ya Afrika kuona namna ya kuanza kujitegemea. Shida inayokuja hapa kwa Tanzania, kwanza kumekuwa na kauli tofauti. Kuna kauli za wanasiasa wenzetu wakiwemo mawaziri na wengine kwamba tumefikia kwenye kiwango cha kati cha uchumi. Sasa leo ukimwambia Mtanzania kwamba Tanzania tuko kwenye kiwango cha kati, afu ukarudi kwenye viwango kama hivi vya kutoza, hawezi kukuelewa. Kwa hiyo inatufanya pia kwamba sisi wanasiasa tuwe tunazungumza mambo ambayo yana uhalisia, yenye ukweli na uhalisia. Yawezekana tutaondoa mkanganyiko uliopo. Mimi naweza nikazungumza leo hali ya kiuchumi, pamoja na kwamba ni changamoto ya dunia nzima, lakini tunajua na Watanzania kwamba hali za Watanzania wenzetu zikoje, na kama zikoje, hiyo hiyo dhamira njema, kabla hujafikiri kutoza kiasi fulani, lazima ufikiri wanaweza kupata hicho kiasi kwa muda gani. Leo ukiangalia Watanzania walio wengi kiuchumi, bado hali ni ngumu kwenye taifa letu. Kwa hiyo kikija kiwango tena kama hiki, pamoja na dhamira njema ya kupeleka kwenye maendeleo, lakini bado huwezi kumkamua ng'ombe ambaye hujamlisha. Hiyo ndio changamoto inapokuja. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kama mbunge, pamoja na dhamira njema ya sisi wanali wa bunge kutunga sheria, lakini viwango vikaangaliwe upya kwa kuangalia kiasi ambacho Mtanzania mmoja mmoja anaweza kuzalisha kwa siku, kama tunaendana na makato. Ni vizuri wale ambao walipata nafasi ya kuchangia, akiwepo Mheshimiwa Zungu alizungumzia swala la shilingi 10. Shilingi 10 kwa Mtanzania wa kawaida ambaye anafanya miamala hawezi kulalamika, kwa sababu huwezi kuikata kwa mara moja. Lakini ukisema ukate kwa kila muamala anaofanya, kuna wengine wanafanya miamala 10, ukikata mara 10 zote kwa hali ya kawaida, huyu mtu haujalima naye nyanya wala vitunguu. Hapo ndipo changamoto inapokuja kwa Watanzania.
Kwa kuna haja ya kueleza ukweli, lakini kurejea upya, kufanya rejea ya hivi viwango ikiwezekana. Jambo hili lisitishwe kwa muda, washirikishwe vizuri wananchi kikamilifu, tuwasikie mawazo yao, kwa sababu wote, hakuna mtu anasema sitaki kuchangia serikali yangu, lakini shida ni viwango. Tuwasikilize wao wanataka kusema nini. Kusema wadau ni pamoja na Watanzania hao ambao wanatakiwa watoe maoni yao.
Shukrani mbunge Aida. Kabla sijaenda kwake mfanyabiashara Kimoso, nataka nirudi kwako Profesa Ngowi. Malipo ya huduma za fedha kwa njia ya simu nchini Tanzania ulikuwa ni msaada, tumesema hapa, na kwa mfano mwaka 2019 yalivutia thamani ya miamala inayopindukia hadi bilioni 3.6 dola za Kimarekani, matrilioni haya ya shilingi. Na ukisikiliza wafanyabiashara kwa tozo hizi mpya za sasa, ukimsikiliza mtu kama Kimoso anasema wananchi wanaweza kuanza kukimbia kufanya miamala kwa kiwango kikubwa kutokana na wingi wa tozo. Na sasa serikali kama itaendelea kubakia na msimamo wa sasa na mabadiliko hayatafanyika, lengo halitafikiwa la kukusanya kodi iliyokusudiwa, sio?
Ndio, nashukuru sana mwenyekiti, na kimsingi ndicho wanachoeleza wenzangu waheshimiwa wabunge, lakini pia bwana Kimoso, na nilitaka mimi niingilie kati kwenye mjadala wakati ulivyouliza swali la kwamba tunataka trilioni 1 kwa ajili ya maendeleo, na wamesema waheshimiwa wabunge, amesema bwana Kimoso, hamna mtu anayepinga hilo, bila shaka na wewe unafahamu kinachopingwa ni hicho kiwango. Na kusema kweli, sasa kuzungumza kiutaalamu hapa, kiukweli ni kwamba kiwango hicho kikubwa kikiwekwa, tunaweza tusifikie malengo, kwa sababu hii kutoka sheria za masuala ya kiuchumi, kuna kitu tunaita elasticity, kuna kitu tunaita alternative. Watu wana mbadala wa kufanya hivi. Kuna wakati ambapo baadhi ya kodi ambazo tunasema samahani nitachanganya lugha, yani haina ni price inelastic, yani kuna kitu ambacho ukiweka hamna mbadala, lazima watu wataendelea kutumia. Lakini hapa kwanza watu wanaweza katafuta alternative nyingine, inaweza isiwe ni alternative nzuri sana, tunasema ni lesa hivyo, ikawa ni alternative ambayo sio nzuri sana, wakarudi kwenye ule mfumo wa nyuma, wakaanza kusafirisha fedha kwa malori, kwa mabasi, wakaanza kutumia njia za benki. Ni mfumo kwa kweli tutakuwa tumerudi nyuma, lakini sisi kwa maana serikali, nikizungumzia sisi kwa maana hiyo, tutakuwa tumekosa hizo fedha. Sasa kusema kweli, kumbe tungeweza tukaacha tu tukaweka viwango vya chini, au hata ukiondoa zaidi, ukiondoa kabisa hiyo tozo, au ukaweka viwango vya chini kabisa, kwa mfano alivyopendekeza Mheshimiwa Zungu pale wa fedha kiasi kidogo, kusema kweli, lakini ikasisimua uchumi. Unasema una trade on the margins, yaani unasisimua uchumi, unaweka ajira zaidi, matumizi yanaongezeka, na kwenye huo mnyororo wa matumizi ndiko huko unakwenda kupata kodi zako nyingine zisizo za moja kwa moja. Bwana Kimoso atakwambia hapo kwenye biashara yake hiyo ikiendelea jinsi ilivyo kabla ya tozo kukuwepo.